Dozen Selection.
Leo ni siku nyingine tena kupitia Dozen Selection, mimi ni Vance tu, na leo nimepata bahati ya kuzungumza na mtiania kwenye jimbo la wapi kule kunaitwa Rombo, Master Jay, na kuna dramas nyingi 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 sana zilishafanyika kisiasa. Mimi sikuwahi kutambua kwamba Master Jay ni mdau mzuri sana wa siasa, lakini juzi nimesikia ametangaza nia kutaka kuwa mbunge. Mheshimiwa,
Niambie brother, salama.
salama kabisa.
Eh.
Hivi kilichokuvutia kuingia kwenye siasa ni nini? Kwa sababu ya umaarufu wa producer Master Jay, kwa sababu umri umefika kujaribu mambo ya kikubwa, au imekuwaje?
Ni mchanganyiko ya nadhani ni vipengele vyote ulivyovizungumzia. Mi nimefanya mziki kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mafanikio mazuri. Ukiangalia pale ofisini sasa hivi sihitajiki. Yaani nimekuwa tu chairman wa kampuni, lakini kwenye kazi za kila siku nakuwa sihusiki kwa sababu kuna vijana tayari wako pale. Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimekaa nikafikiria, nimeshawahi kutoa mchango gani kule kwetu? Umeelewa? Mwenyezi Mungu kanijalia mimi maisha yangu, na kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wanasoma vyuo nje, unaelewa? Na of course vile vile nashukuru tasnia ya muziki kwa sababu ndo ilinifikisha hapa. Lakini kule kwetu sijawahi kusema kwamba na mimi nitoe mchango wangu. Najua sawa nimefanikiwa mjini, sasa naona umefika muda mi mwenyewe nikachangie kule kwetu, ili pale nikifika uzeeni nikiangalia maisha yangu niseme kwamba okay, nilifight kwenye upande wa business, nilifight kwenye education yangu, maisha ya watoto na education ya watoto, lakini vile vile nilifight kwa ajili ya Warombo wenzangu. Sasa nikasema hela ambayo nayo sio nyingi, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kwa kutoa hela naweza nikaleta maendeleo, lakini kuna mtu akanipa wazo, angalia hili swala la uongozi, umeelewa? Kupitia uongozi wewe unaweza ukachangia maendeleo ya jimbo la Rombo. Kwa hiyo wazo lilitokea huko. Yeah.
Nafikiri una experience ya wanasiasa wengine, maisha ya siasa yanavyokuwa, figisu za siasa zinavyokuwa, sometimes it's tough, sometimes inakuhitaji sana. Kwa sasa hivi level yako, watu wengi wanasema ni ngumu kushindwa. Wewe unaichukuliaje?
Wazungu wana msemo kwamba politics is a dirty game. Unajua kuna michezo mingi sana michafu, kuna rafu nyingi sana, na kuna rafu kwenye siasa kwa stori ambazo wengi tumesikia na tumeziona. Nisingependa nitoe mifano. Siasa ni rafu, ina michezo rafu kuliko hata sekta yetu sisi ya mziki. Lakini mambo ya figisu figisu huku tumeshazoea sisi mpaka kulogana, vijembe na kadhalika. Ndio hivyo hivyo ambavyo vingi kwenye 10 utakuta hivi ambavyo tunavyo huku kwenye Bongo Flava, I mean viko kwenye siasa, hata 8 ndio hivyo hivyo tunashughulika navyo kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo ku network na watu na kuishi vizuri na watu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa upande huo na experience kubwa kwa sababu nimeshaendesha kampuni yangu mpaka imesimama, ni kampuni kubwa tu. Nimeshafanya kazi na watu wengi, umenielewa? Tumeshafanya project kubwa. Kwa nini nishindwe kushirikiana na kuungana mkono na watu tofauti tofauti ili nipeleke maendeleo kwenye jimbo letu, kwa sababu kwa kipindi cha miaka kama 5 au 10 imekuwa ngumu kidogo Rombo, tumekwama kwa kiasi fulani. Nadhani ukipata kuongea na Warombo wachache watakwambia kabisa ni kweli. Kwa hiyo na hata mimi nimeona kabisa, kwa nini na mimi nisifight ili sawa nitumie nafasi ambayo nimeipata, umenielewa eh? Na mimi niweke mchango wangu hapa. Na sehemu nzuri ndio hiyo, kama nilivyosema, ni kuwa kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku tunaongelea taasisi sasa, sio kwamba nakuwa sasa niko part of, yani nakuwa na kiongozi wa taasisi na sio tu kwamba nakuja kuleta maendeleo kama Joachim Kimario mwenyewe. Yeah.
Umeshiriki kwenye forum ya burudani kwa muda mrefu sana, au sio? Umeweza kuchallenge vitu vingi, umekuwa pale kwa muda wote, umeshauri artist wakina Professor Jay, umewatengenezea production, wamekuwa bunge, wakina Sugu wameinteract, wamekuwa bunge. Unahisi kwamba ukipata nafasi ya kuwa mbunge una nafasi ya kutetea hii sanaa?
Sana sana. Unajua mwisho wa siku mpaka sasa hivi bado wote tuliotia nia bado hatujapewa udhamini wa chama, umenielewa? Kwa hiyo chama kama chama kitaona kwamba nitafaa. Unajua kwanza tunaanza na chama, alafu baada ya hapo ndo tunakuja kushindana wote, tunaenda kuomba wananchi kura zao. Hasa kama nitaweza kufanikiwa, kuna wizara kusema kweli naitaka sana, kwa sababu ni kweli humo humo naweza nikafight kwa ajili ya wananchi wa Rombo na vile vile tasnia yetu ya mziki. Kuna vitu, kuna sehemu tuna ya mpaka naanza kupa vitu ambavyo kusema kweli kuna mipango mengi, lakini namuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba chama na wananchi, Watanzania kwenye jimbo la Rombo wakiona kwamba nitafaa, kuna mengi ya kufanya, sio tu kwa ajili ya wao, lakini kupitia wizara kuna mengi ya kufanya kwa ajili ya hii tasnia yetu ya mziki. Yeah.
Umeshiriki kwenye Bongo Star Search na umekuwa pale kwa sababu wewe ni producer na unaujua muziki. By the way, tumeona comment zako zilikuwa very active, yani very bright, ukiwa unatumia akili nyingi pia kujudge na vitu vingine kibao. Mashindano kama haya yanazidi kupungua Tanzania. Comment yako ikoje?
Naomba nikwambie kitu ambacho watu wengi ambao wanaangalia sio rahisi kuelewa, umeelewa? Lakini sisi wa ndani ndo tunajua ni kazi ngumu sana kuandaa na kuendesha kipindi kama Bongo Star Search. Yaani watu hawajui tu. Na tangia tulivyoenda digital kupata wadhamini imekuwa ni kazi zaidi, umeelewa? Kwa sababu zamani ukiwa na kiantena chako, umeelewa, mtu anaweza kaangalia TV zote. Sasa hii tulivyokuingia kwenye mfumo wa digital, imemaanisha kuna wengine wameenda wameenda kwenye decoder tofauti, naomba nisizitaje. Umeelewa? Wengine wako kwenye decoder hii, wengine wako kwenye decoder hii. Kwa hiyo hata yule mdhamini ambaye tuseme kwa mfano alikuwa anakupa bilioni 1, kwa sasa hivi hawezi tena kukupa bilioni 1, na unaelewa kwa nini. Anakuambia kwamba we Safarisi kipindi chako kinarushwa kwenye decoder hii na hii hapa, watu sio sawa na zamani ulivyokuwa na. Kwa hiyo haya mashindano yamekuwa vigumu hata kupata wadhamini. Naomba nikwambie hela hazitoki. Unaona, kwa hiyo mazingira yamekuwa magumu magumu sana. Ndio maana unaona watu wengi kwenye mambo haya ya matamasha wamepunguza kwa sababu ya hizi tuseme haya matamasha yalikuwa yanaendeshwa na wadhamini. Lazima uwe na mdhamini kwa sababu ni hela nyingi, iwe Miss Tanzania, iwe Bongo Star Search na kadhalika, inahitaji hela nyingi. Sasa kama wadhamini siku hizi wamekuwa ni wagumu, na sio wagumu, ni kwa sababu tu ya mfumo kubadilika. Hawezi kutoa hela nyingi kama zamani, yeah. Na ndio maana unaona matamasha mengi yamepungua.
MJ Records ni brand na iko pale kwa miaka mingi na production inaendelea pale. Tumeona Mako Chali, Beef Chal, Daxo Chal, wote wale ni ndugu wanafanya sehemu moja. Kwa nini hujawahi kuingiza damu mpya pale kwenye ile generation ili tuone kama production izidi kukua?
Nilianza na Mako. Kwa hiyo Mako mwenyewe sasa hivi afanyi. Na afanye kwa sababu ni maslahi. Ukiona amefanya wimbo ujue ni kwamba kuna watu ambao wanalipa vizuri, na ni wasanii wachache sana, naomba niseme Bongo, ambao wako tayari kusema wanatoa milioni 2 mpaka milioni 3 kwa wimbo mmoja. Mako anafanya. Mmoja wapo ni kina Mwana FA, kina AY. Hawa ni watu ambao wakijaga studio wanakuja kikazi na wanaheshimu kazi ya mtu. Hawajagi kutaja vitu kama 200,000, 500,000. Kwa hiyo ndio maana unaona yeye anafanyaga kazi za hao watu ambao niliwataja, lakini wengine hafanyi kwa sababu hamna maslahi, unaona. Alafu wasanii wameichukulia kwamba ukitoa ile tuseme hela ambayo unaitoa pale studio ili producer kufanyia kazi, kwamba ndio umenunua eti haki zake kabisa, lakini haiwezekani, unaelewa. Huwezi kumpa mtu 500,000 ukasema umelipia muda wa kampuni studio time tunaita, na umenunua haki zake zote. Come on, be serious bwana, wawe serious wasanii. Ni dharau kubwa sana. Alafu hapo hapo ukikaa wiki mbili wiki tatu utasikia, yeah, nimeenda kufanya video man, nimelipa milioni 20 40. Wewe unafikiri yule producer anajisikiaje? Kwa hiyo kazi ya producer wanaidharau, wanaona kazi ya director wa kushoot video ndo muhimu zaidi. Unaona? Kwa hiyo ni maslahi tu. Sasa pale mimi mziki nilisha staafu, kwa watu wanajua tangia 2008 huko. Mako alivyokuja, mimi Mako nikamwambia mimi nataka tuendelee na kazi za media. Kwa hiyo mimi na Mako tuna mkataba wa kufanya kazi za media. Mziki sitakagi kusikia na wala hiyo alikuwa na deal nayo mwenyewe mwanzoni. Yeye mwenyewe ikaja ikafika sehemu akaona, je, yale ulikuwa unaongea ni kweli, akawa train wadogo zake. Akaambia wadogo zake kama mnataka kuendelea na mziki nyie endeleeni.
Lakini kuna changamoto hizi hapa. Kwa hiyo wale ndo wanaendelea, ndio maana unaona wanaendelea. Lakini mwisho wa siku mimi MJ Records imekuwa more tunafanya kazi za media, lakini hatu concentrate kwenye kazi za muziki kabisa. Hizo haziingii kwenye kampuni kabisa. Yeah.
Ulihaswa sana kutengeneza umoja wa producers na kutetea haki zao. Ilikuwa wapi ile?
Au binafsi naomba niseme tu kweli. Tulianza vizuri, watu wakaona kabisa ni wazo zuri, lakini ikafika sehemu watu wakaanza kuvimba. Mi siwezi kukaa na huyu fala huyu. Mi na nyimbo, mi sasa hivi na nyimbo 6 kwenye top 10 karibia zote. Kwa nini nikae na huyu fala? Umeona? Hivyo hivyo, afu maneno maneno, unaona yanaanza yale maneno, baada ya muda umoja unakuwa unavunjika. Na wakaja wakajaribu tena, nakumbuka hao vijana, sijui iliishia wapi, walifanya leaders pale kama sijakosea. Mimi nikamwambia hivyo hivyo, mjitahidi basi msiwe mna vijembe, mnakuwa kitu kimoja ili muende kupiga kutengeneza hela. Umeelewa? Sio leo hii unakaa unasema kwamba mimi nalipwa milioni 2 wimbo mmoja. Hiyo ni aibu. Unajua nashindwa kuelewa kwa nini hata mtu unatamka kwamba haki intellectual property yako unaiuza pamoja na studio time unauza kwa milioni 2. Come on. Hiyo ni hela ndogo sana. Wasanii wanapiga hela sasa hivi, tunaongea ukweli, wanapiga hela kweli kweli. Wasanii vitu kuanzia milioni 100 mpaka bilioni kwenda mbele siku hizi ni vitu ambavyo wanavitamka kirahisi kabisa. Sasa kwa nini producer mpaka leo hamna producer ambaye ana nyumba milioni 200? Nitajie. Wasanii wako tunajua kadhaa, wasanii kadhaa ambao wana manyumba. Wasanii wanaendesha magari sasa hivi mpaka milioni 100 kwenda mbele. Nitajie producer ambaye anaendesha gari ya milioni 100. Hamna. Wanakwama wapi? Lakini wakinunua gari ya milioni 12 tu sasa hivi eti wanavimba kabisa, una post na picture. Come on. Mimi nataka wajitambue thamani yao. Bila hiyo instrumental, wimbo huyo msanii haupigwi redioni, video yake haipigwi kwenye TV, haizi kupiga show. Huo ndio umuhimu wa mtu anayetengeneza instrumental. Umeelewa? Nasemaga sana mambo ya beatmakers, watu wanafikiri kwamba na wadharau. Si wadharau, ni watu muhimu. Sasa mimi nataka wapate haki yao. Kama director wa kushoot video anapeleka invoice ya milioni 20 mpaka 40 na msanii anasema haya poa. Kwa nini wewe usiseme kwamba bwana kila wimbo milioni 5 advance, alafu naomba 5% ya mauzo yote? Kuna producer atakuwa maskini kweli? Hicho tu basi.
Okay, sasa turudi kidogo kwenye swala la kubadilisha upepo. Sugu bado anaendelea kufanya release za kwake. Professor Jay japo ni mbunge anaendelea kufanya release za kwake. Kwa matumaini ya watu wengi utakuwa mbunge. Utaingia studio?
Zamani nilikuwa nasema mimi sitarudi tena, lakini baada ya kukaa chini na kutafakari nimegundua kwamba niliacha kwa sababu ya maslahi, na vijana walikuwa wataki tukae tuwe kitu kimoja, unaona. Lakini kama tutakaa chini tukaanzisha association ya music producers, tuwe na sauti moja. Yani producers wana nguvu sana. Naomba nirudie tena, producers mna nguvu sana mkiwa kitu kimoja, kwa sababu chama chenu kikienda kwenye Media Association kikasema kuanzia tarehe 1 mwezi ujao tunataka mambo yawe hivi, yatakuwa. Bila hivyo nyimbo zetu hizi nyimbo hapa zisipigwe redioni. Bila mziki media watafanya nini? Presenter aongea asubuhi mpaka jioni, haiwezekani. Mimi nataka tu wawe kitu kimoja, waeke mikakati sawa. Narudia tena, kampuni za simu hapa Tanzania wana association, kampuni za bia wana association, media houses mna association, ili akija mtu au kitu fulani kikio kinakuja kuharibu mfumo wa biashara, mnakuwa kitu kimoja, mnakitatua, alafu mnaendelea kushindana. Hiyo ni dunia nzima. Wanaoja. Ulaya mpaka makahaba wana association jamani. Hebu tuamke kidogo. Bwana, ni hayo tu.
Hivi kuna muda unapata labda ukiwa na drive ama ukiwa nyumbani unasikiliza nyimbo za Bongo Flava?
Mara nyingi. Mara nyingi napenda sana kusikiza nyimbo za Bongo Flava kwa sababu mimi nakumbuka tumetoka wapi. Umeelewa? Napenda kuona vijana wanafanya nini sasa hivi. Na vijana wako vizuri, naomba tuseme ukweli.
Tuseme remote yako haitumiki sana kushift, kushift, kushift mpaka upate kilicho bora.
Kwenye upande wa muziki, Kwenye let's say TV hapana. Yani mimi nikiwa nyumbani ugomvi wangu mimi na Shando hapo. Mimi natakaga full time niwe naangalia channel za muziki wa Bongo. Unaona? Wakati yeye anakuaga na siri zake nini na nini. Mpaka ikabidi tuwe tuna TV tatu kwenye nyumba moja kwa sababu yeye akiwa sehemu fulani mimi niweze kukaa sehemu fulani. Mimi napenda sana kuangalia tu, sio upande wa audio, hata upande wa video, kuona unajua tume kwa sababu najua tumetoka wapi na nafurahia sana kuona kwamba tunapiga hatua. Unajua.
Unaheshimika sana kwa sababu unasema ukweli na unaenda na muda. Yaani unaangalia wewe ni wa kizamani kidogo, lakini unaenda na muda na uko mbele ya muda.
Sana useme kidogo mimi wa zamani bro.
Yeah, lakini unaenda na muda na muda mwingi sana unaangalia vitu vya mbele zaidi.
Sawa sawa.
Weakness ambayo unaiona kwamba inafanya tunachelewa kidogo hasa kwa media partners, kuna ile kwamba bana media na muziki, muziki na wasanii, wasanii na production. Hapo katikati umesema producers ndo wanafeli zaidi.
Yeah, kwa sasa hivi wasanii wako vizuri bwana. Unaona eh? Na wao wana changamoto zao, lakini hamna biashara yote ambayo duniani ambayo utaifanya ambayo ina changamoto. Lakini wao wamepiga hatua kubwa sana. Zamani producers ndio walikuwa na hela. Enzi za P-Funk, mimi, kina Boni, Enrico na kina Mika. Ndio maana nawaambiaga watu angalia hao watu ambao nawataja hapo. Hamna mtu mmoja na shida sasa. Ukiangalia P-Funk yuko vizuri, Boni yuko vizuri, kila mtu yuko vizuri. Ni kwa sababu kipindi kile mfumo kidogo ulikuwa umekaa sawa, tulikuwa tuko watatu, sana sana tukaja tukawa watano. Umeelewa? Na tulikuwa tuna msimamo huu mmoja. Umeelewa? Lakini baadaye zilivyoingia laptop, sasa studio zikaanza kuwa nyingi. Kwa hiyo wao kukutana na kuwa na sauti moja, unajua ndio maana nasema tulianza 5,000 kwa wimbo. Mimi nilivyoacha wimbo mmoja nilikuwa na chaji 800,000. Sasa hivi studio nyingi za kawaida wanachaji laki. Unaona eh? Wamerudi chini. Sawa, kuna wale wakubwa ambao kama nilivyosema wanapewa hizo mbili tatu, unaelewa, lakini wengi wamerudi nyuma. Sasa tulifight miaka yote ile ya nini kuanzia 5,000 mpaka 800,000, alafu tena soko linakuja. Ni kwa sababu kila producer akija anasema ah, master akakwambia 800,000, njoo na 400,000, mimi nakutolea bonge. Na kweli unajua kitu kingine naomba, sio kwamba huyu unampa hela ya chini na kwamba eti sijui production ni mbovu. Yani maproducer ni wakali. Unaelewa? Kuna mtu amekalia biti 1,000 yuko yani wako humu kwenye hizi nyumba na yuko tayari, na wengi sasa hivi wanatoa nyimbo biti bure ili kwamba bana we nitaje ili nikijulikana zile za getini za 80,000 laki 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 angalau ziingie. Ndo wanavyofanya hivyo, lakini wamekuwa wanashindana kwa bei mpaka wameshusha sana bei ya studio time. Kwa hiyo kwa ufupi mfumo umeulizia mfumo, lakini sasa hivi soko letu liko kiholela. Mtu ana uwezo wa kwenda studio, akimaliza anafanyiwa mixing, anaenda moja kwa moja radio. Amna nchi yote ambayo imeendelea soko la mziki linakuwa hivyo? Hapana. Cha kwanza ukitoka studio unapita BASATA. Cha kwanza ukitoka studio unapita BASATA. BASATA wanaangalia maadili, wanakupa barua kwamba bwana uko sawa. Ukitoka hapo unaenda kusajili wimbo COSOTA. Sawa. Hapo hii kote huku ni serikali. Kwa hiyo serikali unatambulika wewe kama wewe, kwa sababu lazima uwe mwanachama na wimbo wako unatambulika. Alo producer anajulikana ukisajili, aloandika wimbo, aloimba na kadhalika, na percentage pale zinajulikana. Ukitoka COSOTA sasa ndo unaenda kwenye production house ya media, ambao media houses wanakuaga na watu ambao na wao wanasikiliza kwamba ah, hii content haitufai, hii hapa fresh, hii hapa ndo wimbo unapigwa. Lakini sasa hivi studio moja kwa moja radio au TV, au una shoot video moja kwa moja kwenye TV, haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo.
Swali langu la mwisho pengine, Mheshimiwa Rais juzi tumemwona amemwambia mkuu wa wilaya ya Dodoma pale anatakiwa kuoa bana, yani imefikia time kwamba bana aoe bana. Sasa Mheshimiwa mbunge hatujaona ndoa, inakuwaje bungeni? First lady lazima awepo pale bwana. Master Jay.
Bwana. Sawa, nitalifanyia kazi. Ndugu mtangazaji, nitalifanyia kazi bwana. Ni kweli, mojawapo ya kitu ambacho kinampa mheshimiwa heshima ni obviously ni kuwa na ndoa na familia.
Umeelewa? Kwa sababu unatakiwa kuwa kioo cha jamii. Kwa hiyo ni issue ambayo ni kweli naifanyia kazi.
Yale maamuzi magumu uliotumia kunyoa rasta kwa sababu uko rasmi, hebu yatumie basi tuone kidogo. Chezesha, wanasema chezesha.
Ili nimalizie hilo swala, nitalimalizia kwa sababu siwezi kwenda kwenye campaign tuseme bila kufanikisha hilo swala, kwa sababu ni moja ya swala ambalo watalitumia, unaelewa, ni silaha unawapa wapinzani, umeelewa eh? Kwanza muuni, umeelewa. Kwa hiyo ni swala, hiyo ni swala moja wapo nitalifanyia kazi obviously, kabla ya kama nitafika stage 2 ya kwenda kuomba kura kwa wananchi nitakuwa nimeshakamilisha.
Usipofika
Nisipofika bado nitamaliza. Asifanyi kwa sababu ya inaweza ikaonekana kwamba nafanya kwa ni kitu ambacho tulishapanga, huwezi ukaamini, tangia mwaka uliopita. Kabisa tulisha.
SHAA na support movement zako za kutaka kuwa mbunge.
Kabisa. Obviously ni mtu ambaye lazima niliongea naye kwanza, umeelewa, kwa sababu ni issue ambayo itamaffect hata yeye. Unajua wewe ukiwa mheshimiwa unajua hata na mwenzako naye wanakuwa wanampiga, yani anapata misuko misuko fulani hivi. Kwa hiyo akasema yeye yuko on board, hana tatizo ya.
Tukushukuru sana Master Jay, all the best.
Asante sana.